Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kushirikiana na mashirika ya maendeleo katika kuendeleza sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi na kusimamia mpango wa ulinzi na usimamizi wa bahari ikiwemo kupambana na uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akizungumza katika kikao cha uthibitisho wa mpango kazi wa uvuvi Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Aboud Suleiman Jumbe amesema imeainishwa wazi kuwepo kwa mpango mkuu wa uvuvi Zanzibar, yaani Fishery Master Plan, ibara 149, kuimarisha uvuvi na kuongeza kasi ya kuimarisha mnyororo wa thamani yanayotokana na mazao ya bahari ikiwemo pweza, mwani na matango bahari.
Masoko ikiwemo soko la Malindi ambalo mwezi ujao tunalifungua, bandari, miundombinu ya kuoshia dagaa na kusanifu samaki na vituo vya kutayarisha vifaranga yaani hatcheries. Kuimarisha sekta ya mwani, ufugaji samaki, matango bahari, kaa, pweza na samaki wa miamba na mengineyo.
Aidha, amethibitisha uwepo wa ibara hii ambayo imeweka vipaumbele 16 vya uvuvi na mazao ya bahari vitekelezwe ndani ya miaka 5 ikiwemo mapitio ya sera, sheria na kanuni za uvuvi na mazao ya bahari.
Tayari tumeshaifikia shabaha ya ibara 149E ya mwelekeo wa uzalishaji wa mwani kufikia tani 21,000 kwa mwaka kabla ya mwaka 2025.
Naye afisa mdhamini wa uchumi wa bluu Pemba, Salum Mohamed Hamza, amesema katika kuendeleza kasi ya uchumi wa bluu, wizara imedhamiria kujenga kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki Shumba kisiwani Pemba.
Wananchi wameitikia kwa wito mkubwa kabisa kuwepo kwa kiwanda kile, lakini vile vile wanaendelea kuhamasika. Tujue kwamba kiwanda kile kinahitaji at least kwa mwaka tani 30,000.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya bahari, Dr. Salum Sud, ametaja changamoto zinazowakabili wakati wa kukamilisha miradi mbalimbali.
Kwa sababu unapokuwa na mfadhili atakufadhili mpaka kwa hatua fulani, sio mpaka mwisho pengine. Kwa hiyo huu 2014 haukuwa na ufadhili mpaka kukamilika kabisa. Kwa hiyo ukaishia pale 2014 na tukawa tunasema tuna rasimu ya mpango mkakati wa uvuvi.
Kikao hichi cha uthibitisho wa mpango kazi wa uvuvi Zanzibar kimehudhuriwa na wadau mbalimbali wa sekta ya uchumi wa bluu na uvuvi ndani na nje ya nchi. Mtazamaji wa Zan TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zan TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.